Wanasema ukiona wanaume wanakuja mjini ujue shambani ni kwema, lakini sisi badala ya wanaume waje mjini wamekwenda shambani. Wapi? Naivasha, Nakuru. Ndio maana nampisha mwenzangu Salim Swaleh atupashe ya kujana kupwa kutoka Naivasha. Kwako Swale.
Asante sana Lofty. Bila shaka Waswahili wasema ukiona vyaelea bila shaka vimeundwa. Vimeundwa kwa nini? Kwa sababu Norah Magero ndiye Mkenya wa kwanza kuwahi kushinda tuzo ya Afrika ya chuo cha uhandisi cha Uingereza, na hii ni kutokana na juhudi kubwa ambazo amefanya. Baadaye akavumbua jokovu la kipekee na la aina yake la kubeba dawa, damu au wakati mwingine hata kuhifadhia chanjo. Bridget Ngana, mwandishi wetu wa mjini Nakuru, alikuwa katika kongamano la Kawi ambalo lilikamilika hapo jana. Hapa katika hifadhi hii ya Olkaria alikutana na mwana mama huyo shujaa kabisa, akafanya mazungumzo naye, mahojiano ya kipekee na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Norah Magero ni mhandisi wa kiufundi. Tulikutana naye katika kongamano la Kawi Endelevu lililoandaliwa na kampuni ya Nation Media Group na kampuni ya kuzalisha nguvu za umeme kupitia mvuke KenGen. Kongamano hili likiangazia vyanzo mbadala vya kuzalisha umeme ambavyo havidhuru mazingira. Jumatano wiki hii, Norah alituzwa kama mhandisi bora na chuo cha uhandisi cha Uingereza kutokana na jokofu la sola linalotumika hospitalini kuweka dawa na hata damu. Changamoto alizokumbana nazo alipopata mwanawe ni msukumo mkuu katika uvumbuzi huu.
I had my child in 2018. She's 4 years old now. But when she was a baby, each time we'll go to get her vaccinated, there used to be issues with vaccinations, like either the specific vaccine for that time is not available, or we have to go to another facility, or sometimes I later had to go to Nairobi to get a specific vaccine. And that bothered me because it just made me realize how any person who does not have the means to travel like I did or to access another facility will simply give up, or they won't get that vaccination. And that means there is a missed opportunity for vaccination for children.
Norah ana shahada ya uhandisi wa kiufundi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na jokofu alilovumbua ni la kwanza kuundwa hapa nchini na lilipewa jina la Vaxibox, kifaa kinachotarajia kuimarisha huduma za afya katika hospitali za mashinani ambazo hazina stima.
We're looking towards to work with the government to roll out and do pilots in many places as much as we can to produce more units and also refine our production processes to ensure that Vaxibox actually complies with the quality standards and it's saving lives and not even affecting the environment even a bit more. And also it's able to be scalable to other countries.
Kwa sasa anatarajia jokofu hili litaidhinishwa na Shirika la Afya Duniani, huku akitarajia serikali kuu na za kaunti kumpiga jeki kwa matumizi ya kifaa hiki.
It's beyond engineering for us. It's also the potential of being able to ensure sustainability in manufacturing for us. We want to ensure that these technologies are able to serve over 20 years by monitoring them, but also building them well to last, to reduce the e-waste, and also to ensure that renewable energy share is also included in the healthcare space and any other space. So Vaxibox technology can be adapted also for food use, for farmers, and beyond that, even for household use.
Norah aliibuka bora zaidi katika washindani 16 kutoka bara Afrika, na uvumbuzi huu ni moja kati ya nyinginezo zilizosherehekewa katika kongamano la Kawi lililokamilika jana. Jokofu linatumika katika zahanati katika kaunti za Makueni na Kajiado kwa majaribio. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Programs and even